Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Tutasimama sote, liwali anaingia, gouverneur de province.
Kanyabayonga, Kitchanga, Kihondo, Ishusha na penginepo. Karibu sana Bwikisa. Hii ni neema ya kipekee ambayo teritwari ya Rutshuru imepata, plus particulièrement chefferie ya Bwito, kwa kumpokea kiongozi wetu liwali wa jimbo Son Excellence Monsieur le Gouverneur Bahati Musanga Erasto. Nyakubahwa Gouverneur, karibu kwetu Rutshuru na karibu Bwito, karibu Nyanzale. Gouverneur afite ubutumwa abafitiye, kuna ujumbe hapa, mjisikie huru.
Ni byiza cyane. Uyu munsi, ejo guverineri yahuye n'abaturage bose muri rusange, imbaga y'abaturage mwarabyumvise, ndetse n'ejo bundi.
Chama chetu wakilipiga zalendo, wakipiga adui, wakipiga ubaguzi. Chama chetu, chama chetu, wakilipiga adui, wakipiga ubaguzi. Shangilia M23, shangilia M23, makofi mingi. Shangilia M23, shangilia, shangilia M23, shangilia, shangilia M23, shangilia.
Ya pili ni Wakongomani. Hauwezi niambia mtu atoke kwao sio kama ataenda wapi. Hatutaenda fasi, tuko tuungane pamoja, tujenge kwetu. Nchi yetu iko na shida mingi, lakini zile shida watu wa kuzimaliza iko wenye watatoka Ulaya, watu wa kuzimaliza iko njo wenye watatoka Kinshasa. Sisi hapa kwetu tuikale, tuone shida za Mweso, tuone shida za Kitchanga, tuone shida za Kashuga, zile shida sisi tuzitatue. Hakuna mtu mwingine mwenye atatusaidia kumaliza shida zetu bila sisi wenyewe. Watu wajue kama sie tuko na nguvu, tuko pamoja na Mungu na hatutaendaka fasi, tuko hapa mpaka siku Mungu atapendaka. Tunaomba population ya Mweso muache zile marumeurs, mwambie nyie mko wa responsable, mwambie watu waache rumeurs, tuko hatutaenda fasi. Sawa jinsi ninawaambia kila siku, tuungane mkono, tuungane mkono, watu waache ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila hutatufikisha kitu kimoya. Hakuna mtu mwenye alichagulaka azaliwe ni kabila fulani. Tuungane sisi wote, hakuna kabila yenye yule ya ingine. Sisi kabila yetu ikuwe collectivité ya Bashali, collectivité yetu ndio ikuwe kabila yetu. Mtu akikuuliza huko kabila gani? Kabila yangu ni collectivité ya Bashali. Collectivité yetu ndio ikuwe kabila yetu.
Batu waache ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila hauwezi fikisha watu kukitu. Tujenge kwetu. Kitu kingine, population yetu muyue, leo muko nasikia kuma radio, kuma televizio, muko nasikia watu wako nasema kama kuko malaria yenye wanaita Ebola. Malaria yenye wanaita Ebola iko, haiko histoire. Ebola iko, iko na uwa bandugu zetu Ituri, iko na uwa bandugu zetu Beni, iko na uwa bandugu zetu Butembo. Ebola iko. Na sisi Goma ilifika, ukafika mgonjwa mwenye anagonjwa Ebola, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu ule mtakapona. Lakini muyue kama Ebola iko, Ebola haina dawa. Mwenye tabambia humu kama kuko badokteri wala wanganga, mwenye tabambia kama Ebola iko na dawa atakuwa na badanganya. Ebola haina dawa, kujichunga, dawa ya Ebola ni kujichunga peke yake. Ebola jinsi tunaikala, Ebola haiwezi ambukizia mtu juu ya kupumua. Ebola inaambukizia kama mtu akikutana na mtu anamsalimia, ukilala na mtu njo Ebola inakuambukizia. Lakini na hivi jinsi tunaikala hatuheshimishe. Kama kuna gonjwa Ebola humu, Ebola inaweza tukamata. Nikwambia bapasteri muko humu fasi yote kumakanisa, mutie maji na sabuni. Kama mtu anaenda mu eglise akwe na nawa mikono, na kama anatoka mu eglise akwe na nawa tena mikono. Ile magonjwa iko na ile magonjwa haina dawa. Chenye tunaweza omba viongozi wa Mweso, chenye tunaweza waomba, tutie nguvu pamoja, tujenge jeshi yetu, mupane message, mwambie abo babiana benye bako nakimbia pamoja na FDLR, mubambie ni bandugu zetu, ni baloko zetu, ni bakubwa zetu, batoke mupoli bakuye tuungane, tujenge jeshi ya mzuri. Kupigana habataweza, chenye wataweza ni kudestabilize. Banakuya wanaiua mtu mumoya, banakuya wanaiba ng'ombe, wanaiba mbuzi, lakini kupigana batakamata Kichanga, batakamata Mweso, ili haviwezi wezekana. Nguvu zenye zilibatoshaka Goma, zenye zilibatoshaka Bunagana, zikabatosha Mweso, Kichanga, zile nguvu hazikwendaka fasi, zile nguvu uliezi kwe kidogo zishajimultiplie fadisi.
Viongozi kutoka vijiji, wilaya na miji ya Rutshuru mmekutanana hapa Nyanzale.
Asante sana mtangazaji. Unajua lengo yetu kama Revolution AFC M23, tuna namna yetu ya kuongoza inayokuwa na difference na Kinshasa. So umuhimu wetu ni kusogelea hawa viongozi wetu, l'autorité de base wa nyumba kumi, makapita na wenginepo. So tumekuja hapa Nyanzale, tumewaitisha ili tufanye ce qu'on appelle le renforcement de l'autorité de l'État. Tunaanza kujenga serikali yetu huko kwa msingi, hatuanzie yulu, tunaanza chini. So ndio wamekuja, tumezungumza nao, tumewaambia nini watafanya, namna gani ya kusogelea raia. Hiyo ndio ilikuwa objective ya mkutano huu wa leo.
Tumeona gavana amekuwa na mjadala umekuwa mkali, nini hasa?
So unajua liwali amekuja kutoka Goma, ye mwenyewe firstly akuje aonane na viongozi wa nyumba kumi, wa chef de centre, wa chef de localité na ma chef de groupement, awasikilize, wamwelezee shida yao, naye awajibu. So hiyo exercises katika uongozi wetu inafanyika mara kwa mara. So ndio kwa maana ametoka huko Goma, amekuja hapa, wa chef wamemsikiliza, naye amewaambia, na tutajua italeta mabadiliko katika uongozi wa kiraia.
Majina ni Nzaikorera Munyakazi. Kazi ambayo naifanya niko mfanyabiashara au mchuruzi kutoka Mweso sana.
Na hapa tunapatikana wapi? Tunaona muongea na gavana, ni kipi mmeongea?
Tunafurahi sana kwanza, tunashukuru viongozi wetu, gavana, tumepata mheshimiwa gavana wa province yetu ya Nord Kivu ametufikia hapa Mweso.
Ni furaha sana, ametuongelesha mambo mazuri sana kungambo ya sécurité, na ametuongelesha na jinsi tunawezi pendana, tunaacha ubaguzi, hakuna kabila ambayo iko juu ya ingine. Sisi sote tuko wana watoto wa mtaa, tuko watoto wa moja, tuko Wakongomani, hakuna kabila. Donc ametuongelesha jinsi hatuwezi kuwa na ubaguzi, na tumefurahi sana kwa message ambayo gavana ametupatia. Nzaikorera Munyakazi, ikiwa mchuruzi hapa Mweso sana. Sasa.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?